Okay. Yani kumbe barua haikwenda bodi ya ligi, ilienda TFF.
TFF. Barua haikwenda bodi, ilienda TFF kuwashtaki bodi ya ligi kwa hiyo alichokifanya. Bado matokeo yake rais wa TFF badala ya kutujibu ameanza kejeli na matusi. Kisha maamuzi ya mkutano mkuu ni mkutano mkuu mwingine.
Kwa mpaka uitishe mkutano mwingine.
Yes. Yes, ndio maana yetu kwamba
Mbona kama mnakileta kitu kigumu sana Mgonja? Kwani hayazungumziki haya?
hatuwezi, yani kama ingezungumzika kwanza Watanzania waelewe na Wanayanga wote waelewe kwamba swala halikuwa gumu hili. Machi 8 wakati mechi inaahirishwa, rais wa shirikisho alikuwa hayupo nchini.
Ndio.
Rais wa nchi aliporudi nchini, kauli yake kwanza pale airport katoka jibu na kusema kwamba kwanza wanaodai kwamba kwa nini mechi imeahirishwa na hawachezi wanatuletea mambo ya kitoto na kijinga. Sababu alituma Simba kwamba wamezuiliwa kufanya mazoezi na makomando wa Yanga. Yanga anatakiwa waadhibiwe kwa mujibu wa kanuni. Kanuni zipo wazi kwamba anayemzuia mwenzake kufanya mazoezi na adhabu yake ni nini? Ipo kwenye kanuni.
Kwa nyinyi mlikuwa tayari kuadhibiwa kama Yanga na makomando wenu.
Kama kweli kuna makomando wa Yanga waliozuia Simba kufanya mazoezi, lazima adhabu itumike. Yanga wapewe adhabu. Sasa watu waambie hao makomando waliozuia Simba kufanya mazoezi, adhabu gani imetoka kwa Yanga? Rais wa shirikisho ni baba ni mlezi wetu wa vilabu vyote. Lakini ameamua kuwa na upande. Kwa hili ameamua kuwa na upande.
Lakini hakutaja Yanga pale. Sinema pengine hata kwa Simba ni sinema ya kusema hatucheze, ni sinema pia.
Yanga ndio tuliosema hatuchezi mechi.
Lakini walioanzisha si Simba.
Simba walianzisha wakakubaliwa, wakasikilizwa.
Karibu sana, hii ni Like Media, mimi naitwa Lugano Israel na niko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Kama ambavyo unafahamu, masakata ni mengi na story ni nyingi, maamuzi na maadhimio ni mengi, matamko ni mengi na yale ambayo pengine ambayo hatuyajui pia ni mengi. Karibu sana. Wanasema kwamba ukiona kuna mipango mingi pia kunahitajika kuwepo na shilingi. Bwana, huu mstari sio alichanaga nani? Lakini anyway, hapa niko makao makuu ya klabu ya Yanga. Utakuwa unafahamu kwamba kauli mbiu ya Yanga ni hatuchezi ng'oo, na siku za hivi karibuni tulishuhudia mratibu wa matawi ya Yanga Shabani Mgonja, tukapata kumwona akizungumza na Watanzania wale mashabiki wa Yanga kuonyesha msimamo wao kwa upande wa Yanga. Lakini mimi nimemtafuta kwa namna moja tu kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho walikisema, saini za Yanga zimefikia wapi mpaka sasa kuelekea kupeleka taarifa kwa katibu mkuu wa klabu ya Yanga. Na niko hapa, utakuwa unakumbuka aliongea hapa kunako makao makuu ya klabu ya Yanga. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru tuko salama mtangazaji.
Ndio.
Karibu sana kwenye Yanga yetu.
Wanasema majina ya watu kawaida yanakuwa ni matatu. Hebu jitambulishe majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Shabani Omari Mgonja, ndiye mratibu wa Yanga mkoa wa Dar es Salaam.
Kama ambavyo nimekwambia, huyu ni mratibu wa Yanga mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam yote iko mikononi mwa Mgonja ambaye ndiye ambaye anaratibu kila kitu hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Mgonja, katika mazungumzo yenu kama viongozi, wakati mkizungumza mlizungumza kwamba mnaenda kukusanya saini za wanachama wa klabu ya Yanga kwa sababu ya kupeleka kwa katibu mkuu, na katibu mkuu akikusanya zile saini zote, mwisho wa siku ataitisha mkutano mkuu. Bila shaka kuna chochote cha kutuambia kuhusiana na harakati ambazo mlizianza?
Ni kweli kama wanavyosema kwamba kwenye kikao chetu cha juzi tarehe 10 tulikubaliana kwamba tuandike barua ya kupeleka kwa viongozi wetu kwa kamati ya utendaji kwa ajili ya kuomba mkutano wa dharura ili maamuzi sasa yawe ni ya wanayanga wote.
Ndio.
Nini maana yetu? Kwamba hili swala limeibuliwa na kamati ya utendaji. Lakini tunavyojua kamati ya utendaji si chombo cha mwisho kwenye maamuzi ya Yanga. Chombo cha mwisho ni mkutano mkuu. Na hatuwezi kupata mkutano mkuu bila kuomba. Aidha tupate mkutano mkuu kutoka kwenye kamati ya utendaji ama wanachama tuombe. Sasa kwa sababu si wanachama ndio tunaomba, lazima tuandike majina yetu na saini zetu ili tupeleke kwa mtendaji mkuu wa klabu, yeye ndiye atawasilisha kwenye kamati ya utendaji. Nishukuru kwamba zoezi linaenda vizuri na limeenda vizuri, na leo ndio wasaidizi wangu wamenirejeshea huko walikopita kwenye matawi kukusanya saini za watu, na naamini tutapeleka sasa rasmi kwa mtendaji mkuu wa klabu kwa ajili ya kupeleka kwenye kamati ya utendaji.
Ni nini ambacho kilishawishi zaidi kuhakikisha kwamba mfikirie kwamba lazima muwe na mkutano mkuu? Tunajua maadhimio ya mkutano mkuu ni hatua ya juu kabisa. Ni kwamba Yanga mmefikia hatua kwamba mmeshindwa kuwa na solution nyingine zaidi mpaka mwende kwenye mkutano mkuu?
Kamati ya utendaji wametuonyesha njia, kamati ya utendaji wameonyesha misimamo. Wamesema kwamba msimamo wao ni kutengeneza soko la Tanzania. Mkumbuke kwamba hili swala hatuangalii maslahi ya klabu pekee yake sasa hivi. Kwa maslahi ya klabu tumeacha pembeni, tunaangalia maslahi ya Tanzania. Kwa hiyo ili kuondoa haya mambo lazima tufike mahala papatikane watu ambao ni majasiri wa kusimamia hili swala.
Kwa Yanga tumeona sasa ni nafasi yetu ya kusimamia hili jambo. Lakini sasa tumeona kwamba kamati ya utendaji peke yao mwisho wa siku watu wanaweza kageuka. Kwa sababu haya ni maamuzi ya Engineer Hersi na watu wake. Kwa hiyo tumeamua sasa tulitoe kwenye kamati ya utendaji liwe ni maamuzi ya wanayanga wote sasa.
Ni kama mnamnasua Engineer Hersi na viongozi wa Yanga endapo kama hili jambo halijapita kwenye mkutano mkuu, manake kama mmewakingia kidogo ukifua.
Kila mmoja anajua kwamba hili ni swala zito, ni swala ambalo linahitaji hekima na busara sana. Swala ambalo tumesema hatuchezi na wafanye maamuzi wanachotaka. Kanuni ziko wazi, kanuni zao. Kwamba kama hukupeleka timu uwanjani na ukajiridhisha kwamba hukupeleka timu, unanyang'anywa pointi 15 kwenye pointi zako.
Ndio.
Kwa ni swala ambalo linahitaji sana maamuzi ya busara na hekima. Kwa hiyo tumeona kwamba kamati ya utendaji wametumia hekima sana na busara. Lakini kwa nini tuwachie huu mzigo peke yao? Kama wana Yanga tumelipokea, mikoa yote imepokea, tumesema kwamba tunaungana kamati ya utendaji. Sasa tulichukua liwe la kwetu sasa. Kwa hiyo lisiwe la Hersi na wenzake, liwe ni la wanayanga wote kupitia mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu na maamuzi yoyote ya mwisho. Mkutano mkuu unaweza ukabatilisha maamuzi ya kamati ya utendaji, lakini mkutano mkuu unaweza ukabariki maamuzi ya kamati ya utendaji ama wakaamua vyovyote wanavyoweza. Kwa hiyo tumeona hili swala tulitoe sasa kwenye kamati ya utendaji, liwe ni swala letu. Sisi kama mkoa tumesema tunaunga mkono. Lakini sasa je, nchi nzima wanasemaje?
Mnaunga mkono kwenye engo gani?
Tunaunga mkono kwamba hatuwezi kucheza mechi ya marudiano mechi namba 184 mpaka tutakapopewa yale ambayo tumeyadai. Moja ambayo tumedai, tuambiwe kanuni gani iliahirisha ile mechi.
Kanuni sinaeleweka, ni kanuni ya 134(1)(3) ambayo inawapa mandate kama bodi ya ligi kuahirisha mchezo. Kwa hiyo hamjafiki kama ni sehemu ya kanuni.
Kanuni zimewekwa wazi. Unaahirisha mchezo kwa sababu gani? Yaani kanuni si kwamba kuahirisha mchezo kwa sababu gani? Kuahirisha mchezo kuna sababu na kuna muda wake. Mchezo unaweza kuahirishwa kwa ghafla endapo kutatokea moto au majanga mengine yote, moto, maji, mafuriko, nini, majanga yote.
Lakini bado kuna sehemu inasema bodi ya ligi na TFF kwa vile ambavyo wanaweza kaona inafaa. Kwa hiyo hata vyote unaovitaja kuna wakati mwingine anaweza kaona mpira uendelee au tusimamishe au kuna kitu kingine cha ziada ambacho wanaweza kaona inafaa kusimamisha mchezo.
Yangekuwa ni maamuzi ya bodi ya ligi bila shinikizo la watu wengine, tungesema bodi ya ligi wameangalia mbali. Bodi ya ligi wameahirisha mechi baada ya Simba kuandika barua usiku wa manane kwamba hatupeleki timu uwanjani kwa sababu wamezuiliwa kwenye mazoezi na makomando wa Yanga. Ndio barua ya Simba ilivyokuwa. Na Simba wakaahidi kwamba hawatacheza mechi yote mpaka hawa waliowazuia waone wamechukuliwa hatua gani. Bodi ya ligi wameshawishika kwa barua ya Simba, na siku ya kwanza kuahirisha barua ya kwanza ya bodi ya ligi walisema tunaahirisha mechi ili tufanye uchunguzi kwa haya yaliyotokea. Ndio kauli yao ya kwanza. Lakini barua ya pili walioandika wakasema tumeahirisha mechi kwa sababu ya tumegundua kuna viashiria vya rushwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa je, vile viashiria vya rushwa ambavyo wametuambia, nani amelengwa kwenye rushwa? Vile viashiria vya uvunjifu wa amani, vile viashiria vya uvunjifu wa amani wamejiridhisha vipi kwamba hakutakuwa tena uvunjifu wa amani?
Sogea kidogo
Hizi rushwa hizi, nani alitumika kwenye rushwa? Kwa hiyo tunataka kwanza watupe majibu ya yale ambao waliyatangaza wao, ili sasa tuende kwenye mechi. Leo huwezi kutuambia Yanga tuende kwenye mechi bila, lakini pia sisi Yanga kuna mambo ambayo tumeyadai. Yanga tumepata hasara. Ile mechi mkumbuke ilikuwa ya Yanga, wenyeji ni Yanga. Tumeandaa viongozi wetu tumeandaa mechi kwa gharama kubwa, tukiamini kwamba tutaingiza mapato. Wanachama wetu wapenzi na mashabiki wametoka mikoa mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport timu yao. Umetuahirisha mechi. Tumepata hasara kubwa. Leo natangaza mechi tarehe 15 mwezi wa 6. Wale waliowadhulumu hela zao wakaja Dar es Salaam, watakuja tena Dar es Salaam? Maana hawawezi kuja.
Kwa hiyo umesema mna hoja ngapi?
Tuna hoja nyingi sana kwenye barua yetu ambayo ya kamati ya utendaji, ziko hoja nyingi, lakini nimechukua hizo kwamba hatujajua nani sababu gani imeahirisha mechi ama kanuni gani ilitumika kuahirisha mechi.
Kwa maana yake mkisema hamjajua sababu gani imeahirisha mechi, maana yake mnahitaji kanuni gani?
Kanuni ya tunataka Watanzania tuambiwe kwamba tumetumia kanuni hii kuahirisha mechi.
Sawa.
Kanuni walioitumia bodi ya ligi haitoi sababu ya kuahirisha mechi.
Ndio.
Sababu alitumia Simba kwamba wamezuiliwa kufanya mazoezi na makomando wa Yanga. Yanga anatakiwa waadhibiwe kwa mujibu wa kanuni. Kanuni zipo wazi kwamba anayemzuia mwenzake kufanya mazoezi na adhabu yake ni nini? Ipo kwenye kanuni.
Kwa hiyo mlikuwa tayari kuadhibiwa kama Yanga na makomando wenu.
Kama kweli kuna makomando wa Yanga waliozuia Simba kufanya mazoezi, lazima adhabu itumike. Yanga apewe adhabu. Sasa watu waambie hao makomando waliozuia Simba kufanya mazoezi, adhabu gani imetoka kwa Yanga?
Kwa hiyo unajua wewe ni kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo una support kabisa makomando wa Yanga kwa lile ambao wamelifanya, itakiwa wapate adhabu.
Bado yani nimesema kama kuna ushahidi kwamba makomando wa Yanga wamezuia Simba kufanya mazoezi, makomando wa Yanga walitakiwa waadhibiwe kwa sababu ya makomando wao. Lakini haiwezi si sababu ya kuahirisha mechi hiyo. Sababu ya kuahirisha mechi zimeainishwa pia kwenye kanuni pale. Kwa hiyo tunataka tuambiwe sababu gani ya kuahirisha mechi. Ukituambia yale Simba amezuiwa kufanya mazoezi, ina adhabu yake, Yanga apewa adhabu, lakini mechi ingekuwepo. Ukituambia sijui kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, jeshi la polisi lipo.
Yanga ilikuwa ni mechi yetu, nimesema tumejiridhisha tukiwa na afisa usalama wa TFF siku ile mpaka tunaamua kufungua milango kwamba usalama upo. Leo kutembea kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi gani? Ina maana polisi walikuwa hawapo. Ukituambia kulikuwa na viashiria vya rushwa, rushwa kwa maana ya wachezaji wa Yanga wamehonga wachezaji wa Simba, Yanga wamehonga nini? Kwa sababu analenga hapo ni Yanga.
Kwa hiyo hapo mshashtuka kwamba kwenye swala la rushwa nyie mnatamkwa kwamba nyie ndio mlikuwa mnatoa rushwa.
Tunasema yani mazingira ya matamko yale ina maana yanawalenga Yanga. Hawajasema nani. Ndio maana tunataka watoe tamko kwamba vile viashiria vya rushwa, nani amelengwa na rushwa ilikuwaje na nani, hatua gani zimechukuliwa kwa huyo ambaye alitoa rushwa ama amepokea rushwa. Leo hawajatuambia chochote kwenye uchunguzi wao. Watutangazia mechi tarehe 15. Tumesema sasa hivi imefika mahala ambako Watanzania tuamke kwamba sasa jamani, lazima tutengeneze soka letu la Tanzania. Vinginevyo tutaendelea na hizi sinema ambazo hazina faida. Mnakumbuka 2023 mechi iliahirishwa.
Area 22
Mechi ilisogezwa mbele kutoka saa 11 kwenda saa 1 usiku.
ndio
Yanga tukagoma kwamba muda mliosogeza mbele, lakini baada ya mazungumzo marefu kati ya uongozi wetu wa klabu na bodi ya ligi na
mechi karudishwa.
mechi tukacheza mechi ya marejeano tukafunga Simba. Tulikataa mara ya kwanza afu tukacheza tukawafunga tena. Kwa hii sasa tumesema hapana, yanakuwa ni mazoea. Ili tutengeneze soka la Tanzania, jamani, lazima watokee watu ambao sasa wanapambana. Viko vilabu vingi ambavyo vina manunguniko, hawawezi kusema kwa sababu
Kwa hiyo mmesimama kama mawakili wa sehemu nyingine.
tumesimama kama Watanzania ambao sasa tunataka tutengeneze soka la Tanzania likae sehemu nzuri.
Kwa ujumla ni ukisema kuna hoja nyingi manake ambazo hazieleweki, manake unaweza ukaja labda na hoja tano ambazo umezipeleka kwa katibu mkuu. Na maadhimio yenu pia yapo. Ni maadhimio gani ambayo nyie kama wanachama mliyapeleka akajadiliwe kwenye mkutano mkuu au nini ambacho kinafanyika?
Sisi kwenye mkutano mkuu hatuendi na hoja tano wala hoja ngapi. Kwenye mkutano mkuu tunaomba mkutano wa dharura kwa ajili ya kuunga mkono tamko, yani kutoa tamko la mkutano mkuu kwamba hatutacheza mechi. Aidha tutacheza mechi ama hatucheze, lakini msimamo wetu ni kwamba tucheze mechi. Kwa hiyo tunaomba tulichukue kwenye kamati ya utendaji liwe ni letu kwamba sasa hatuchezi mechi mpaka tutakaposikilizwa ama mpaka tutakapotekelezewa haya ambayo tumeyauliza ama kamati ya utendaji imeyapeleka TFF.
Kwa maana unamaanisha kwamba kama ikitokea kamati kuu, kamati tendaji, si ndio? Baadaye maanake mara baada ya kupitishwa haya nyinyi kama mkutano mkuu yakipitishwa, hakuna ambaye ataweza kuyapindua tena mpaka mrudi tena
Ya maamuzi ya mkutano mkuu ndio maana yetu. Kwamba mkutano mkuu kishaamua tubomoe hili jengo, linabomolewa. Mwenye maamuzi, mwenye uwezo wa kubadilisha haya maamuzi ya mkutano mkuu ni mkutano mkuu mwingine.
mpaka uitishe mkutano mwingine.
Yes. Yes, ndio maana yetu kwamba
Mbona kama mnakileta kitu kigumu sana Mgonja? Kwani hayazungumziki haya?
hatuwezi, yani kama ingezungumzika kwanza Watanzania waelewe na Wanayanga wote waelewe kwamba swala halikuwa gumu hili. Machi 8 wakati mechi inaahirishwa, rais wa shirikisho alikuwa hayupo nchini.
Ndio.
Rais wa nchi aliporudi nchini, kauli yake kwanza pale airport alitoka kauli akasema kwamba ndio nimerudi, nafika ofisini, nitaongea na wenzangu, nitatoa jibu. Baada ya siku mbili tatu, rais akatoka hadharani. Si kutoa jibu kwamba kwa nini mechi imeahirishwa, si kutoa jibu kwamba nimechunguza nimepata nini. Akatoka jibu na kusema kwamba kwanza wanaodai kwamba kwa nini mechi imeahirishwa na hawachezi wanatuletea mambo ya kitoto na kijinga. Watu wachie mpira wetu wakacheze sinema.
Sasa ndio sinema ambayo mnazifanya sasa hivi.
Sasa tukasema kwamba rais mbona amefanya hivi? Tuliamini rais wa shirikisho ni baba ni mlezi wetu wa vilabu vyote. Lakini ameamua kuwa na upande. Kwa hili ameamua kuwa na upande.
Lakini hakutaja Yanga pale. Sinema pengine hata kwa Simba ni sinema ya kusema hatucheze, ni sinema pia.
Yanga ndio tuliosema hatuchezi mechi.
Lakini walioanzisha si Simba?
Simba walianzisha wakakubaliwa, wakasikilizwa.
Ya uone kama pia hata Simba alikuwa ni sinema pengine na alisema.
Haikuwa sinema ya Simba kwa sababu Simba ameshasikilizwa tayari. Kwa hiyo sio sinema tena. Sinema sasa ni ile ya Yanga hatuchezi, alafu tukaambiwa ni hoja za kitoto na kijinga. Za Simba zingekuwa za kitoto na kijinga, mechi ingechezwa. Kwa hiyo ina maana kwa maelezo yake ama kwa msimamo wake, za Simba zilikuwa ni hoja nzito zenye mashiko. Hoja za Yanga ni za kitoto na kijinga. Kwa hiyo Yanga tukasema hapana, rais hapa ametukosea. Rais atuombe radhi ili yaishe. Yanga wakaandika barua kwamba hatuna imani na bodi ya ligi ambao ndio walisimamia mechi ile. Ndio kauli ya Yanga ya kwanza. Hatukusikilizwa, tukaambiwa ni kauli za kitoto na kijinga. Leo rais ameambia ametuambia tumwachie mpira tukacheze sinema. Ndio maana viongozi wetu tumesema hatukati rufaa kasi wala hatutacheza mechi. Kwa sababu gani? Kukata rufaa ni gharama. Utoe pesa ukate rufaa. Hii pesa sio ya engineer, hii pesa ni ya wanayanga. Tunalipa ada zetu sisi kama ya.
Kwani iliyoenda si ndio ilikuwa rufaa ile ambayo mlitafsiri kama rufaa lakini haikuwa rufaa?
Sawa.
Si ndio gharama hizo hizo?
Kule kasi. Hapa nyumbani. Kwa turudi TFF tukakata rufaa TFF kwenye kamati ya
TFF kwa rufaa ni shilingi ngapi?
Hata kama ni shilingi 5 ni hela ya Watanzania, ni hela ya wana Yanga. Sasa kwa nini tukate rufaa tunajua kama rais ameshaamua na upande? Unakata rufaa ya nini?
Kwa mna hofu ya kwamba pengine hamtasikilizwa.
Yaani tumesema angetaka kutusikiliza angetusikiliza. Tumetupeleka hoja zetu. Toka Yanga wameandika barua toka tarehe 9. Usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 10. Mpaka leo barua ya Yanga haijajibiwa. Simba ameandika barua usiku wa manane tarehe 7. Asubuhi barua imefanywa kazi saa 8 mechi imeahirishwa.
Sasa wangewajibu nini? Barua unaisema si ile ambayo ilikuwa na maadhimio ya klabu ya Yanga kwamba hatutacheza mechi, tunataka pointi 3, hatuna imani. Wangejibu nini sasa?
Waliandika barua kwamba bodi ya ligi TFF, ninyi ndio wasimamizi wa mpira. Ninyi ndio mlioweka bodi ya ligi. Wajibisheni hawa watendaji wa bodi ya ligi ili mpira uchezwe.
Okay. Yaani kumbe barua haikwenda bodi ya ligi, ilienda TFF.
TFF. Barua haikwenda bodi ya ligi, ilienda TFF kuwashtaki bodi ya ligi kwa hiyo alichokifanya. Bado matokeo yake rais wa TFF badala ya kutujibu ameanza kejeli na matusi kwetu. Kwa hiyo tunaona rais amekuwa na upande wake. Sasa hatuwezi tena kwenda pale. Tunaona ni kupoteza muda. Sasa Yanga ndio wanasema kwamba ili tunusuru soka la Tanzania sasa, kwa sababu ilitakiwa kama ni busara ni pale mwanzo. Kwa sasa hivi hakuna sababu ya busara. Hapa tulipofikia ni kutengeneza soka la Tanzania tu. Kwamba yule mwenye matatizo, kama Yanga tuna matatizo tuadhibiwe. Na ndio maana Yanga tumesema kwa hili wakiona kwamba tarehe 15 hatukupeleka timu, wafuate kanuni, watunyang'anye pointi, watushushe daraja, wafanye wanachotaka.